Karibu tena kwenye kipindi chetu cha leo, tuangazie fasihi simulizi na katika kipindi hiki tutaangazia maswali ya fasihi simulizi ambayo yaliwahi kutahiniwa katika mitihani ya kitaifa. Tuangazie swali la mwaka 2012. Utanzu ambao ulitahiniwa mwaka huo ni utanzu wa ushairi. Swali la ha, huku ukitoa mifano, fafanua majukumu matano ya nyimbo. Kwa hivyo hapa tunaangazia majukumu ya nyimbo. Nyimbo huhifadhi historia ya jamii. Nyimbo hupitisha na kuhifadhi utamaduni wa jamii. Tunaweza kuwa na mfano hapo, nyimbo za bolezi huweza kubeba utamaduni wa jamii kuhusu kifo, mazishi na kadhalika. Nyimbo huonyesha ustadi au ubora wa msanii. Utapata kuwa wimbo bora au mwema huonyesha ubora wa msanii. Nyimbo huweza kuelimisha. Utapata kuwa nyimbo huweza kutoa maarifa. Kwa mfano, tukiwa na nyimbo za kazi ambayo pia hujulikana kama hodia, huweza kufunza maarifa ya kazi kama vile ukulima na usasi. Nyimbo huweza kukuza utangamano. Watu wanapokuja pamoja kuimba nyimbo, watu wanapokuja pamoja kusikiza nyimbo, watu wanapoimba nyimbo za kazi wakati wanapoendeleza kazi, tupata kwamba kuna ule utangamano ambao unakuzwa kupitia kwa hizi nyimbo. Nyimbo huadilisha. Baadhi ya nyimbo huweza kufumbata maadili ya kijamii na kidini. Kwa mfano, tuna nyimbo bebelezi na hata bolezi na hata nyimbo za kidini. Huweza kutumika kukashifu tabia hasi sana. Tunaweza kuwa na mfano wa nyimbo za jadoni ambazo hukashifu uoga. Hukuza uzalendo ni kupitia kwa nyimbo za taifa, nyimbo za kisiasa na kadhalika. Huimarisha ubunifu. Mtu anavyoimba ndivyo anavyonoa stadi ya utunzi na uimbaji. Huridhisha sanaa yenyewe ya uimbaji na utunzi wa nyimbo kwa vizazi, kwa kuziimba kutoka kizazi hadi kingine. Pia huweza kutumiwa katika vipera vingine kama vile ngano, kuihusisha hadhira. Nyimbo huweza kuhimiza, hukuza lugha, huburudisha, hutakasa hisia na kadhalika. Unapojibu hili swali, ni vizuri uweze kupigia mifano majibu yako. Swali la ba. Mwimbaji ana nafasi muhimu katika kufanikisha uwasilishaji wa wimbo. Eleza. Kwa hivyo hapa tunaangazia nafasi ya mwimbaji katika kufanikisha uwasilishaji wa wimbo. Kwa kifupi tunaangazia ili aweze kufanikisha uwasilishaji wa wimbo anafaa kufanya mambo gani? Kwanza, anafaa kuwa na sauti ya kuvutia ili kuvuta makini ya hadhira. Pia anafaa kuihusisha hadhira na anaweza kuihusisha hadhira kwa njia mbalimbali, kwa mfano kupitia kwa kupiga makofi. Pia anaweza kuomba waweze kuimba kwa pamoja na kadhalika. Pia anaweza kutumia uigizaji ili kusisitiza ujumbe na kufanya wimbo uweze kuvutia, na pia hili litaweza kusaidia hadhira kuweza kukumbuka. Jambo lingine, anafaa kuielewa hadhira yake, na hili ni muhimu kwani litamsaidia kubuni wimbo upya au kutumia mtindo ufaao kuwasilisha wimbo wake. Anafaa kuelewa utamaduni wa hadhira. Hili litamsaidia kukinga dhidi ya kutumia maneno au ishara zinazokinzana na utamaduni huo. Na pia anaweza kufanikisha uwasilishaji wa wimbo wake kwa kutumia viziada lugha kama vile ishara za uso na viungo vya mwili ama miondoko ya mwili. Pia awe mkakamavu ili aweze kuwasilisha wimbo bila kuogopa hata kama unashirikisha masuala ambayo ni nyeti. Anafaa pia kuielewa lugha ya hadhira Ili litamwezesha kuitumia lugha hiyo ili kufanikisha uimbaji wake. Awe mbunifu na kuweza kubuni wimbo upya kulingana na hadhira. Pia anafaa kuwa mfaraguzi ili kuimba wimbo kwa mahadhi tofauti tofauti ili adumishe mvuto. Anaweza pia kuhusisha masuala ibuka ambayo yanaathiri wakati huo ili kupitisha maadili yafaayo. Pia anafaa kuwa na kumbukumbu nzuri. Hili litamsaidia vipi? Litamsaidia kuziridhisha nyimbo kama alivyoimbiwa bila kubadilisha maana. Avae maleba ambayo yanasisitiza ama yanaafikiana na ujumbe anaopitisha. Pia atumie toni au kiimbo ili kuteka hisia za hadhira. Na mwisho kabisa anaweza kutumia ala za muziki kama vile ngoma ili kufanikisha uwasilishaji wake. Ni lazima uweze kufafanua ama uweze kutoa ufafanuzi ili uweze kutunzwa hoja katika kila, uweze kutunzwa alama katika hoja zako.